Jue zaidi CCM.TV kwa sasa, ambayo ni habari ya mjini. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube account. Nilikwambia kwamba tupo kwenye kongamano la Umoja wa Vijana wilaya ya Ubungo, na hapa pembeni yangu kuna shekhe na nadhani atajitambulisha kwa majina. Tutaweza kuendelea naye katika mjadala huu tunao kwa sasa hivi, na kwa hili analoliona ataweza kulizungumzia. Shekhe, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Wewe kwa majina unaitwa Shekhe nani?
Kwa majina mimi naitwa Mahmud Amri Waziri.
Hapa tuna kongamano la Umoja wa Vijana wa Ubungo. Nadhani ni kongamano la kuja kutembelea mradi huu wa daraja. Wewe unazungumziaje ili kwa nafasi yako?
Jambo la kwanza kwa nafasi yangu nimshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, ule uwepo wa jambo lenyewe. Kama mimi binafsi kwenye hali ya kawaida nimetoka kwenye ujana kwa sababu nina miaka zaidi ya 40. Lakini nimeguswa na tukio ambalo wamefanya vijana kwa hali ya juu kabisa. Nimeguswa kwenye hali ya juu kabisa, nikalazimika niache shughuli zangu niungane na vijana kwenye tukio wanalofanya. Niwapongeze wale ambao wameplani jambo hili na kulisimamia, ukiwemo wewe ambaye kwa sasa tumeamua kuwaonyesha wana dunia, sio wa Tanzania tu, wana dunia. Nyewe wana habari ndio kazi yenu kuwaonyesha watu wa dunia. Nami niseme nimeguswa vya kutosha na tukio hili, nimelipenda, nimelithamini, nimelijali, nimeacha mambo yangu kuja kuungana na vijana bila kujali itikadi na umri wangu na mambo nilionayo, lakini hayo yote yamekufa kwa sababu hii. Na mimi nimeguswa kuja kuungana na vijana, yale ambayo wanayafanya nimeridhika nayo. Nashukuru sana kwa namna alivyokusanyika, kwa namna anavyofanya, nami nimefurahiwa na nawaombea Mungu waendelee na hili. Lakini pia nawaombea kwa Mheshimiwa Rais kwa nafasi yangu ya kuwa mimi mwananchi wa Tanzania, tena kiongozi wa dini ya Kiislamu wa taasisi fulani. Rais, waangalie vijana wetu kwa jicho la huruma, kwa jicho la huruma, kwa jicho lako la tatu waangalie kwa siri yako na kwa dhahiri yako. Rais, waangalie vijana wetu wanapambana kwa ajili ya sisi watu wazima. Kubwa kipaumbele kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Tanzania, tunakuomba tuangalie sote kwa pamoja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote aendapo katika mikutano yake na makongamano yake huweka mbele zaidi viongozi wa kidini. Wewe hili unazungumziaje kama kiongozi wa kidini?
Mimi ninachozungumzia rais wetu, nitumie maneno ambayo tafsiri yake kidogo haitawapendeza baadhi ya watu, lakini ndio hiyo iliyopo. Rais wetu mteule wa taifa hili la Tanzania, mteule yoyote lazima mbele Mungu, nyuma kitu kingine. Tamko hili niseme si nabahatisha, rais wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hakika ni mteule kwa taifa letu. Lakini kama haitoshi, kupitia yale ambayo anayafanya, tukiunganisha na tukio la leo, niseme kupitia yeye na chama chake au chama chetu tukufu cha Mapinduzi CCM, ndio sababu ya baadhi ya ibada zetu hasa sisi Waislamu zinakamilika. Tukio hili nalo au neno hili nalo litakuwa limewashangaza watu kwa sababu majibu yake yanakuwa tata. Uwepo wa Mheshimiwa Dr. John, uwepo wa Chama cha Mapinduzi kwenye nchi hii ya Tanzania miongoni mwa sababu ya ibada zetu za Kiislamu kukamilika. Ukihitaji maana ya maneno hayo nitafute, nitakwambia kwa sababu gani. Ila uwepo wa rais, uwepo wa Chama cha Mapinduzi miongoni mwa sababu ya utimilifu wa ibada zetu za Kiislamu nchi yetu Tanzania.
Umejipanga kuchukua fomu shehe, au unawashauri nini mashehe wenzako ambao wana nia ya kugombea katika swala hili la uchaguzi wa mwaka wa 2020? Je, mpo tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kuendesha gurudumu hili au mnabaki katika nafasi zenu za kidini?
Mimi nawashauri wale wote ambao wapo tayari wachukue nafasi. Kwa mimi bado sijajiandaa. Mimi nimejiandaa kwa ajili ya kumpambania rais itakavyokuwa, kwa namna yoyote, kukesha, kushinda, kutembea kwa miguu, kulala na njaa mpaka rais arudi tena madarakani. Kwa hilo nipo tayari nayo kwa asilimia zaidi ya 100.
Asante kwa uchangiaji wako, asante sana shekhe.
Asante sana, asante sana. Namuomba Mheshimiwa Rais atuangalie sisi watu wa chini, tuko naye pamoja, tutamrudisha tena miaka 5 ijayo, tuna hakika tutamrudisha. Hongera mwenyekiti wa UVCCM wilaya Ubungo, hongera katibu, hongera wanachama, hongera wapenzi. Kwa pamoja Mungu abariki. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala! Hakika nilikuwa na shekhe pembeni yangu hapa, ameelezea furaha yake ya namna alivyoshiriki katika makongamano hili la kuja kutazama daraja la Ubungo Flyover. Kipindi hewani sasa hivi ni Ijue Zaidi CCM. Usiondoke, uko na mimi mtangazaji wako Yahya Haruna Mr CCM. Bye bye na kwa heri, tutakutana vipindi vijazo vingine katika harakati hizi hizi za kichama na katika ukombozi huu wa uchumi wa Tanzania. Bye bye.